Eneo la Njiro tukishuhudia kazi ya awali ya kuanza kwa ujenzi wa magorofa mawili Twin Towers ya kituo cha Jimolojia Tanzania ambacho kitakuwa mahususi kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa Tanzania na hasa vijana wengi wa Kitanzania katika uongezaji thamani madini ya vito. Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake na nia yake njema ya kuhakikisha sekta ya madini inaendelea kukua siku hadi siku na kuwajengea uwezo wa Tanzania kwenye kuongeza thamani madini yetu. Hakuna jambo kubwa lenye thamani kubwa kama nchi ikijenga uwezo wa kuongeza thamani madini yake yenyewe, ili tuachane na habari ya kusafirisha madini ghafi. Mheshimiwa Rais amedhamiria kuona jambo hili linafanyika, na ndio maana alikuwa yuko tayari na ameonyesha dhamira ya dhati kabisa ya kutoa shilingi bilioni 33 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha kisasa kabisa kusini mwa jangwa la Sahara, maalum kwa ajili ya uongezaji thamani madini ya vito. Naamini wakandarasi mliopata kazi hii mtaifanya kazi hii kwa weledi, uaminifu na umakini mkubwa ili uweze kukamilika ndani ya muda tuliokubaliana. Lakini vile vile niombe wadau mbalimbali hasa taasisi za serikali kuendelea kutoa ushirikiano ili kazi hii iweze kufanyika kwa haraka. Niwashukuru sana AUSA ambao ni wadau wakubwa hasa katika eneo lile la mifumo ya mabomba ambao kwa namna moja ama nyingine ilifanya zoezi hili lisianze kwa wakati kwa sababu ya umakini wa kuweza kuhamisha yale mabomba makubwa ya maji ili tusiwakoseshe fursa wananchi wa Arusha kupata huduma ya maji. Zoezi hili la uondoaji wa mabomba lipo katika hatua za mwisho hivi sasa. Kwa natumai mkandarasi utaanza kwa spidi kubwa ili tuweze kumit ule muda ambao tumepeana wa kukamilisha kazi hii. Manufaa makubwa ya jengo hili likikamilika, la kwanza itawaleta wadau wote wa madini katika eneo moja, One Stop Center. La pili, itarahisisha sana biashara ya ndani na ya kimataifa. Na ya tatu pia itakuwa ni eneo la kujenga ujuzi wa Tanzania kwenye kuongeza thamani madini yetu, hasa madini ya vito. Lakini la nne, tunategemea biashara iweze kuchangamshwa vya kutosha katika eneo letu la Arusha kwa sababu ya uwepo wa mkusanyiko mkubwa wa wadau katika eneo moja. Lakini vile vile serikali itaingiza mapato kupitia kodi na tozo mbalimbali, lakini kubwa kuliko yote pia Watanzania watapata ajira. La mwisho, kama jengo ambalo unaliona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mandhari ya eneo hili itabadilika sana. Ukiangalia usiku muonekano wa jengo utabadilisha sana mandhari ya eneo hili. Kwa hiyo katika pia kuifanya Arusha iendelee kung'ara na kung'ara zaidi, sisi kama wizara tutahakikisha kwamba tunasimamia kwa dhati kabisa ili jengo hili liweze kukamilika kwa wakati. Na nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu tumekuja pamoja, ni kukabidhi jambo hili kwa ajili ya usimamizi ndani ya mkoa wako mara kwa mara, ili uendelee pia kutusaidia katika kuhakikisha kwamba kazi inafanyika kwa wakati. Mwisho kabisa, kwa wafanyabiashara wa madini na wachimbaji, kwa mapenzi makubwa ya rais wenu mpendwa, kawaletea jambo kubwa sana katika mkoa wenu wa Arusha. Mategemeo yetu ni kwamba mtaongeza tija kwenye uzalishaji ili jengo hili lisiwe kama pambo, litumike kwa ajili ya biashara ya madini. Na kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais ametuelekeza kununua mitambo mingine ya uchorongaji, imefika 15 hivi sasa, na mmoja tutauleta katika kanda kaskazini uweze kuwahudumia, ili haya ambayo mmeleta kama maombi yenu tuyafanyie kazi kwa haraka sana, na nyinyi muweze kufanya shughuli za uchimbaji zenye tija. Baada ya kusema haya, nakushukuruni sana mkandarasi na timu nzima, natakia kila laheri. Tutaendelea kukagua mara kwa mara tuone.
Ya bilioni 33 kuhakikisha mradi huu unajengwa, unakamilika na unakwenda kuwanufaisha wananchi na wachimbaji wa madini ndani ya mkoa, lakini Tanzania kwa ujumla. Sisi kama mkoa, jambo hili kwetu ni fursa kubwa, hasa kiuchumi, kibiashara, lakini litaenda kufungua milango mingi ya fursa kwa wananchi wa mkoa wa Arusha kwa ujumla na maeneo jirani. Hivyo tutumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais na nikuhakikishie na kukuahidi kwamba mradi huu tutausimamia kikamilifu. Kwa wale wakandarasi ambao wamepewa tenda hii ya kuhakikisha wanajenga, tutasimamia mikataba yao, kile walichokiahidi Kiweze kukamilika kwa wakati, lakini thamani ya fedha iendane na ubora wa miradi ambayo itajengwa hapa. Hivyo ni kuondoe tu hofu kwamba mimi pamoja na kamati ya usalama ngazi ya mkoa na wilaya pamoja na mkuu wa wilaya tutakwenda kusimamia mradi huu kikamilifu. Lakini jambo la mwisho ni waombe wenzetu wafanyabiashara, wachimbaji, umoja na ushirikiano katika utendaji wa kazi, tushirikiane na serikali ili manufaa haya kwa pamoja wananchi na wachimbaji waweze kuona tija ya jambo hili ambalo Mheshimiwa Rais amelileta ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Hivyo baada ya kusema maneno hayo, Mheshimiwa Waziri, nikushukuru, lakini tuwatakieni heri katika majukumu yenu na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo Mheshimiwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, nami pia kama alivyosema mwenzangu kiongozi wa wafanyabiashara, mimi naitwa Alfred Anthony Mwaswenya, ni mwenyekiti wa chama cha wachimbaji madini mkoa wa Arusha, lakini tuna shirikisho letu la vyama vya wachimbaji madini Tanzania inaitwa FEMATA. Kwa hiyo kwa niaba ya wachimbaji wa madini wa mkoa wa Arusha, lakini pia kwa niaba ya shirikisho la vyama vya wachimbaji madini Tanzania, nami pia niweze kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, na pia kwa Mheshimiwa Waziri wetu wa Madini kwa kazi hii kubwa na nzuri inayoonekana inaendelea katika mkoa wetu wa Arusha. Jengo hili sio tu litawanufaisha wafanyabiashara, lakini jengo hili linaweka miundombinu kwa ajili ya wachimbaji wa madini. Tukumbuke kwamba tumekuwa tukilalamika huko nyuma kwa ajili ya kukosa masoko kwa ajili ya madini yetu tunayozalisha, na kama ambavyo waziri umesema tangu kwenye hotuba yako ya pale ndani, ukanda wetu huu wa kaskazini na hasa mkoa wa Arusha tumejaliwa kuwa na madini ya aina mbalimbali, lakini changamoto kubwa inakuwa kwenye masoko. Lakini tunashauriwa pia ili tuweze kupata bei ambazo ni njema, maanake lazima tuongeze thamani. Unapoongeza thamani madini, maanake unapata bei ambayo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wachimbaji ninaishukuru sana serikali na kupongeza sana waziri kwa ufuatiliaji mkubwa kwa mambo mbalimbali ambayo unayafanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba soko la madini yetu au madini yetu yanapata soko la uhakika kwa kuongeza thamani. Kweli nakupongezeni sana na niombee kwa Mungu muendelee vyema. Labda nalo dogo tu, wakati tunafanya hivi niliona juzi tumezindua mitambo ile ya uchorongaji pale Dodoma. Kazi kubwa sana unayofanya Mheshimiwa Waziri. Tulikuwa na uchorongaji tumepata mitambo ile kidogo, lakini naona juzi tena imeongezeka. Basi tunaomba utuletee na huku ili sasa tuweze kuchimba, wachimbaji tuweze kuchimba kwa kutokubahatisha, na kisha tulete kwenye vituo hivi ambavyo ni bora sana. Nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri, nikutakia afya njema, na hasa kipindi hiki ambacho tunaenda cha uchaguzi, Mungu akupe afya njema, lakini amjalie hata na mama yetu pia afya njema tunapoenda kwenye uchaguzi, basi mambo yakaende vema. Asante sana.